Hujambo mpenzi mtazamaji kwa asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, bado unaendelea na kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu na bado unaendelea na kumshukuru. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel, natoka Mitaboni na hudumu na chuo chetu cha Eastern Kenya Integrated College pale Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye siku ya leo tutasikia ujumbe wa Mungu kwa pamoja. Na kabla ya hayo, ningependa tukaweze kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Na kushukuru ni kwa ajili ya neno lako Bwana, ukaweze na hata kutusaidia kuielewa siku ya leo. Kimwombea msikilizaji na mtazamaji wangu mahali popote alipo, Bwana, neema yako ikazidi kututosha sote kwa pamoja. Tunapotafakari neno lako siku ya leo, neema yako ikatutosha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la siku ya leo tutatoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13 hadi 24, na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Neno la siku ya leo na wazo kuu ni swali kwetu kama wasikilizaji na watazamaji wa neno la Mungu siku ya leo. Ni swali kwetu kama Wakristo. Je, unayemshuhudia unamjua? Unayemshuhudia unamjua? Mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo Biblia imesema ya kwamba wakati Yesu alipofufuka aliweza kupatana na watu wawili waliokuwa wakienda kijiji kimoja kinaitwa Emau, na hawakujua ya kwamba amefufuka.
na hawakuweza kumtambua. Na swali ambalo tunajiuliza siku ya leo kupitia neno hili ni ya kwamba unayemshuhudia unamjua? Wewe unaye mwabudu Bwana, wewe unaye imba nyimbo za sifa, wewe unaye mhudumia huyu Mungu ama kuhudumu katika huduma yake tofauti, je, unamjua? Mara nyingi tunaweza kufanya kama hawa ambapo tumeweza kusoma ya kwamba waliweza kuongea kwa pamoja, kuzungumziana njiani kwa sababu ya news ambazo zilikuwa zimetokea siku hiyo, ya kwamba yule Yesu ambaye aliweza kuhukumiwa kifo alikuwa mtu mzuri, kwa sababu wamesema ya kwamba Yesu huyo wa Nazareti aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Walikuwa na ushuhuda wa huyu Yesu, walikuwa wanajua matendo yake, waliyaona aliyoyatenda. Lakini cha kushangaza katika hili wazo letu la siku ya leo ni ya kwamba walipokuwa wakizungumza haya, walipokuwa na huo ushuhuda thabiti hivyo, waliokuwa wakijua ya kwamba huyu ni mtu ambaye ni nabii, ni mtu wa Mungu, ambaye hata watu akiongea kwa watu wanamsikiliza, ambaye hata akiongea na Mungu, Mungu anajibu. Ile tunapaswa kujiuliza ni ya kwamba hata kama walimjua hivi, hata kama walishuhudia hivi, je, walimtambua ambaye walikuwa wanamshuhudia? Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati walipokuwa wakiandamana, wakati walipokuwa wakitembea njiani, Yesu akajiunga na wao na macho yao yakafumbwa. Huenda vile unavyomtumikia Mungu kutoka wakati ambapo uliokoka ama ulizaliwa katika familia ya watu ambao ni walokole ambao wameokoka, na ukafuata tu, ama uliona rafiki yako anaenda kanisani, ulifuata tu ukaenda naye kanisani, ukakuwa mwimbaji pale, ukakuwa mshiriki pale, ukakuwa mama wa zile viti za mbele, ukakuwa mzee wa kamati, ukakuwa hata mchungaji, ukakuwa mtu ambaye kanisani ana ushuhuda. Lakini kuna jambo moja ambalo mpaka sasa haijatolewa kwako. Wakati macho ilifumbwa, ukaendelea kushuhudia huyu Yesu, unaongea kuhusu habari zake, unaongea vile amefanya mambo makuu. Je, mpaka saa hii macho yako imefumbuliwa? Kwa sababu swali nimesema, swali kuu tunayojiuliza ni je, unayemshuhudia unamjua? Tunayemshuhudia kama waimbaji tunamjua. Laiti tungejua mwenye tunashuhudia, laiti tungejua mwenye tunaimba hata katika crusade, tunatoka nje tunaenda tunatangaza habari zake. Laiti tungemjua, yale mambo ambayo yanafuatana nasi kama waimbaji hayangefuatana nasi. Laiti tungalimjua, yale mambo yanafuatana na wazee wa kanisa hayangefuatana nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimjua huyu unayemshuhudia, hata wewe mwenyewe maisha yako yatabadilika. Si vigumu sana kuona ya kwamba mzee wa kanisa ambaye ni prominent, ni mtu ambaye anaheshimika sana kanisani, lakini tabia zake ni za kinyama wakati hayuko kanisani. Si vigumu kuona ya kwamba mama ambaye ameweza kupewa heshima sana kanisani, lakini tabia zake akitoka kanisani, hata wakati akiwa kanisani tu, hata akiwa na wale watu ambao wanaongoza, tabia zake ni za kinyama. Je, tunayemjua, tunayemshuhudia, yule ambaye tunashuhudia makuu yake, tunamjua? Ukimtambua, macho yako yakitolewa upofu, utaweza kujua ya kwamba huyu ambaye ninayemshuhudia maagizo yake yanasema nini. Nikae katika utakatifu, nikae nikijua ya kwamba mimi ile hali ambayo inaweza kunisaidia ni kujua anasema nini katika maandiko yake matakatifu, ni kujua hakika ya kwamba neno lake linasema nini katika hali zangu, kwa sababu mara nyingi tunayemshuhudia hatumjui, kwa sababu tukipatwa na hali ngumu tunatafuta alternative ya kwamba Tutafute vile tunaweza kutoka katika jambo hili, tutafute vile katika hii changamoto tutaweza kutoka. Na katika hali hiyo tunaonyesha ya kwamba tuna ushuhuda kweli, tuna ushuhuda, tunaweza kumtolea ushuhuda, lakini hatumjui. Hawa mpaka Yesu anafika kiwango cha kuwauliza ya kwamba ni mambo gani, ni maneno gani haya mnasemezana hivi mnapotembea? Na wao kwa kushtuka ni kama walishangaa, huyu mtu anakaaga wapi? Huyu mtu ni wa maeneo haya kweli? Na vile uvumi umeenda, vile tuko na rumors za vile mambo yamefanyika, wakasimama kwa kustaajabu, nyuso zao zimekunjana. Wakamuuliza. Akajibu mmoja wao aliyeitwa Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Yule ambaye unaona unamsurprise ama unamshangaza na matendo yake, yeye anayajua. Wewe ndiwe hujui unayemshuhudia. Yeye huwezi kumshtua kwa jambo ambalo limefanyika na uanze kumwambia hili vile ilikuja, niliona sikuweza kuvumilia, nikaona nifanye hivi. No, yeye anaelewa. Na Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumueleza ni mambo gani haya. Wakaanza kumwambia mambo ya Yesu wa Nazareti. Hawajui ya kwamba wanazungumza naye. Hawajui ya kwamba yule ambao wanasema mambo yake wanapaswa kumtambua, macho yao yatoke upofu wamuone, wajue ya kwamba ni ukweli, huu ni ushuhuda tunapaswa kupeleka kijijini, kwa sababu mahali ambapo tumemalizia mstari wa kutoka 22 mpaka 24 tumeona ya kwamba wanasema hata wanawake wa kijiji kwetu walikimbia wakaenda kuangalia pale, wakaleta habari ya kwamba kaburini hayumo, wameambiwa na malaika hayuko pale. Na vile walivyosikia hivyo mitume nao wakakimbia waende kuangalia na wakaleta habari hiyo hiyo. Hawajui ya kwamba they are the witnesses of the resurrected Christ. Hawajui ya kwamba wao wana ushuhuda wa Kristo ambaye ameweza kufufuka. Wanaongea kuhusu akina Mariamu na Salome wale walikimbia pale katika kaburi la Yesu. Wanaongea kuhusu Petro na Yohana ambao walienda kuhakikisha ya kwamba ile habari imeletwa na wanawake kama ni ya kweli. Lakini wanaongea na huyu Yesu. Ni vizuri tujue ya kwamba tukiwa Wakristo tumjue huyu Yesu ambaye tunayemshuhudia. Tumuogope huyu Yesu ambaye tunayemshuhudia. Tumheshimu huyu Yesu ambaye tunayemshuhudia. Tunamshuhudia kupitia kwa kuhubiri neno lake. Tunamshuhudia kupita kwa uimbaji. Tunamshuhudia katika matoleo yetu. Huyu Mungu unatoa kanisani, unatoa 100,000, unatoa 10,000, unatoa pesa nyingi kwa ajili ya kusaidia huduma. Unafanya kazi mzuri. Lakini mwenye unatolea haya matoleo, hizo pesa zinaweza kukununulia vitu kubwa sana. Lakini unajinyima, unaleta, ndio umefanya vizuri. Unamjua huyu ambaye umemtolea, unamjua huyu ambaye unajisacrifice wakati wako mwingi kwenda kukaa kanisani. Unamjua huyu ambaye unajitolea zaidi sana, hata muda wako na familia yako ni mchache, lakini uko katika hii hali ya kumhudumia, ya kushuhudia ukuu wake. Unamjua huyo, kwa sababu hawa akina Kleopa na mwenzake hawakujua ya kwamba they are talking to the risen Christ. Tujue ya kwamba wakati tunamhudumia huyu Yesu, wakati tunamshuhudia, tunashuhudia ukuu wake katika kanisa, tunashuhudia ukuu wake katika crusade, tunashuhudia katika mahali ambapo tunafanya kazi, unakaa na utakatifu, ni vizuri umjue huyu Yesu. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ukitaka kumuona Baba ni lazima upitie kwa Mwana. Na kama huyu mwana hatutamuelewa, itakuwa kazi yenye tunafanya katika ulimwengu huu ya huduma itakuwa bure. Ni vizuri tuweze kushuhudia tunayemjua. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tumshuhudie Mungu katika familia zetu ambaye tunamjua. Tunajua matendo yake na tunajua jinsi anavyofanya kazi. Ni vizuri ili neno la Mungu siku ya leo Tukaweze kuipokea na Roho wake atusaidie kuitafakari na kuijua, na nitakusihi ya kwamba ukazidi kusoma kifungu hicho na uone vile Yesu alivyojitambulisha kwao, na wakajiona ya kwamba hata wao hawakuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mungu na akushangaze wiki hii. Mungu na akushangaze siku ya leo, akijitambulisha kwako ukaweze kumjua zaidi na ukaweze kumpenda zaidi. Tunapotafakari neno la Mungu siku ya leo, ni vizuri tukaweze kumuita katika maisha yetu, akaweze kutusaidia na akaweze kujidhihirisha kwetu. Bwana na akubariki unapoitafakari neno lake siku ya leo, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako limetuhimiza ya kwamba ni vizuri kukujua wewe, kukutambua wewe, ambaye tunayeshuhudia kwa mambo mengi, ambaye tunayeshuhudia wakati tunaimba, tunayeshuhudia wakati tunasoma neno, tunayeshuhudia hata wakati tunakutolea, tunayeshuhudia kwa maisha yetu ambayo tumeyashika mateka ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tunaomba ukaweze kujidhihirisha kwetu kama vile uliweza kujidhihirisha kwa Kleopa na mwenzake, na wakaweza kuona ya kwamba wamekutana na Yesu ambaye aliyefufuka. Ni zaidi sana kwetu tukiomba ya kwamba Bwana, vivyo hivyo utatenda nasi. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Roho wako Mtakatifu akazidi kutusaidia kutafakari neno lako zaidi na sana kuielewa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Je, unayemshuhudia unamjua, mtazamaji wangu? Tusije tukawa kama ao Kleopas ambao waliweza kutembea pamoja na Yesu, wakaweza kumshuhudia, lakini hawakuwa wanamjua. Yesu yuko katikati yao, lakini hawakuwa wanamjua, mpaka wanafikia wakati wanasema ya kwamba walikuwa na matumaini mengi sana kwamba huyo Yesu ni yeye ambaye ataweza kuokoa ama na kuwaokoa ama kuokoa nyumba ya Israeli. Lakini hata ikafikia wakati Yesu akaweza kuambia ya kwamba na kuwaita kuambia ya kwamba nyinyi ni wajinga. Mtazamaji wangu, tusije tukawa wajinga. Tuendelee na kumtumainia huyo Yesu, tuendelee na kuamini na kumwamini na kumshuhudia tukiwa tunamjua, ili tusije tukawa ni kama wajinga. Wakati ambapo unamshuhudia ukiwa umjui, ukiwa matendo yako hayaongei ni kama unajua huyo Yesu, unaweza kutembea ukiwa mjinga, lakini utakuwa mwerevu wakati ambapo utakuwa unamshuhudia Yesu ambaye unamjua, na hata kwa matendo yako yakionekana, yakichunguzwa, unaonekana ni yule ambaye ni kweli kabisa anajua yule ambaye anamfanyia kazi, anajua yule ambaye anamshuhudia kila wakati. Matendo yako na yaongee juu yako siku baada ya nyingine. Ni maombi yangu ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu ikaweza na kukutosha, na Mwenyezi Mungu akaweza na kukulinda na kuwa pamoja nawe kwa siku ya leo. Shalom.